Lazima tufurahie wanapotuambia twende nyumbani mwa Bwana,
Tunezerwe iyo batubwiye kuja mu ngoro y'Imana.
na furaha hiyo tunaidhihirisha tunapokuwa mbele za Mungu.
Umunezero uwo tuwerekana iyo turi imbere y'Imana,
Lakini sivyo ilivyo kwa kanisa la leo.
ariko siko biri mu ishengero ry'ubu.
Kama nilivyotangulia wiki iliyopita nikisema,
Nk'uko navuze mu ndwi iheze mvuga
kuliko watu wafurahi hekaluni mwa Bwana,
aho abantu kunezerwa mu ngoro y'Imana,
utafikiri kwamba wamepata nafasi ya kuja sasa kukasirikia.
umenga baronse uburyo bwo kuja gushaka.
Na hiyo inakuwa huzuni kwa watoto wa Mungu na mbele za Mungu.
Ivyo ni ibintu bibi imbere ku bana b'Imana no ku Mana.
Amen, amen.
Amen.
Ndio leo nilipenda tena nirudi kwa mada yetu,
Uyu munsi nagombye nsubire ku rutonde rwacu rwo kwa ruheruka.
maana siku ile nimesema ni somo ndefu,
Ujya munsi navuze ko ari icigwa kirekire,
na nikajaribu kuongea juu ya utangulizi,
ndavuga ku ntango,
na leo nitajaribu tena nichukue sehemu ndogo,
n'ubu ndavuga umwanya mutoya,
na siku Mungu atatuneemea basi tutaendelea na tumalize.
n'ubundi munsi Imana izotugirira ubuntu tuzobandanya.
Lakini nilipoanza mada yetu nikasema kwamba
Ariko aho natangura uru rutonde ndavuga
hiyo mada inapatikana katika sehemu tano za mtu kumwabudu Mungu,
uru rutonde ruboneka mu nzira zitanu mu guhimbaza Imana.
na tukajaribu kuona kuabudu kumeanza namna gani,
Turerekana ukuntu uguhimbaza byatanguye
ama ibada imeanza wapi.
canke ibikorwa by'Imana byatanguriye he.
Ibada imeanza mbinguni na hadi ikashuka kwenye bustani ya Edeni.
Service yatanguriye mu ijuru, iramanuka mu itongo rya Edeni.
Amen, amen.
Amen.
Na tukasema ili mtu aweze kufanya ibada ya kweli,
Kugira ngo umuntu akore amasengesho neza,
lazima ahakikishe katika maisha yake ameyatimiza mambo matano ya muhimu.
ni ukuraba ko mu buzima bwawe wakwije ibintu bitanu bisabwa.
Jambo la kwanza ni kujifunza neno la Mungu.
Icya mbere, kwiga ijambo ry'Imana.
Ndiyo sababu nilipofikiria kufundisha kuhusu mtu aabudu Mungu
Nico gituma niyumviriye kwigisha ukuntu abantu bahimbaza Imana
ama kuifanya ibada mbele za Mungu,
canke gusenga imbere y'Imana.
nilianza na kufundisha neno la Mungu.
Natanguye kwigisha ijambo ry'Imana,
Na tulichukua hata muda mrefu sana tukisemezana juu ya neno la Mungu,
kandi twafashe umwanya muremure mu kuvuga ijambo ry'Imana.
na palikuwepo na maswali mengi, na tulijaribu kujibu kwa maswali hayo.
Hariho ibibazo byinshi kandi twarishuye kuri ibyo bibazo.
Vile vile tukaendelea kwenye sehemu yake ya pili.
Turabandanya ku kigira kabiri.
Sehemu ya pili nilijaribu nikafundisha juu ya sadaka ama matoleo,
Kigira kabiri narigishije ku gutanga,
na palikuwepo vile vile na maswali, na tukaweza kutoa majibu sahihi.
naho nyene harimo ibibazo, nayo nyene ibibazo twaravyishuye.
Na sehemu ya tatu tunafikia kwenye sifa na maabudu.
Icya gatatu, tugeze ku gushima no guhimbaza,
Amen, amen. Tunafikia kwenye sifa na maabudu.
tugeze ku gutazira no guhimbaza.
Tunapoongea juu ya sifa na maabudu, watu wengi wanafikiria kwamba ni kuimba nyimbo.
Iyo tuvuze gutazira no guhimbaza, abantu benshi bibaza ngo ni ukuririmba indirimbo, ariko mu guhimbaza no gutazira harimo ibintu bibiri by'akamaro.
Lakini katika sifa na maabudu kuna vitu viwili vya muhimu. Jambo la kwanza ni nyimbo na jambo la pili ni maombi.
Icya mbere ni indirimbo, icya kabiri no gusenga.
Amen, amen. Ndiyo sababu utaona katika kuhitimisha ibada
Nico gituma kugira ngo dukwize service
kunakuwa kwanza na kujifunza neno la Mungu, kunakuwa pili nyimbo, tatu maombi, nne sadaka na tano meza ya Bwana.
harabaho kwiga ijambo ry'Imana, hakabamo indirimbo, icya gatatu amasengesho, icya kane gutanga, icya gatanu uruhimbi.
Amen, amen.
Amen.
Tunapofanya hivyo, hapo tunakamilisha ibada yetu ya kweli mbele za Mungu.
Iyo dukoze ibyo, aho tuba dukwije service yose imbere y'Imana.
Na nikajaribu kuonesha kuna ndugu zetu ambao wanafanya meza ya Bwana kila siku
Nca ngerageza kwerekana hari abantu iminsi yose bakora uruhimbi
ili waweze kukamilisha ibada iliyo sahihi.
kugira ngo bakwize ibisabwa n'amategeko.
Lakini swali likaja, kwa nini wengine huweza hutumia meza ya Bwana baada ya mwezi au miezi miwili au miezi mitatu au mwaka mzima?
Ariko ikibazo, kubera iki bamwe bakora uruhimbi inyuma y'ukwezi canke amezi abiri canke amezi atatu canke umwaka wose?
Je, Hao wafanye ibada sahihi?
Abo ntibakora uko bikenewe.
Amen, amen.
Amen.
Tukasema wanafanya ibada sahihi, maana Biblia inasema kile ambacho mnakifunga hapa duniani na mbinguni kinafungwa, kile mnafungulisha hapa na mbinguni kinafunguliwa.
Turavuga ati babikora uko biri. Bibiliya ivuga icyo muba muboshe aha mw'isi no mw'ijuru kirabohwa, icyo mubohoje mw'isi no mw'ijuru kirabohwa.
Tena Biblia inasema kile ambacho mnachokubaliana kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu anakuwa anakikubali.
Kandi Bibiliya iravuga icyo mwiyemeje kubw'ibikorwa by'Imana, Imana iracemera.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo usistuke tunafanya meza ya Bwana baada ya miezi miwili.
Ntimusanuke iyo dukoze uruhimbi inyuma y'amezi 2, ibintu byacu bimeze neza.
Ibada yetu iko sahihi. Amen. Amen. Na kwa nini ama lengo gani sisi tujifunze sifa na mabudu?
Ni kubera iki turiko turiga gutazira no guhimbaza?
Ili tuweze kufikisha watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Ni ukugira ngo dushikane abantu mu guhimbaza Imana mu kuri no mu mpwemu.
Maana siku ile tumesemezana kwamba Mungu hupatikana katika sifa na maabudu.
Kuko twaravuze tuti Imana ibonekana mu guhimbaza no gutazira.
Ni hapo palipo uwepo wa Mungu.
Aho niho hari ubushobozi bw'Imana.
Na ndiyo sababu utaona kanisa zingine ambapo hakuna sifa na maabudu, uwepo wa Mungu umepotea.
Na nico gituma uzobona amashengero amwe amwe hatagira uguhimbaza no gutazira, nta buntu bw'Imana buhari, nta buntu bw'Imana buhari.
Uwepo wa Mungu umefifia. Maana watu hawana nafasi ya kumkaribia Mungu katika sifa na maabudu.
Ariko abantu ntibafise umwanya wo kuja imbere y'Imana mu gutazira no guhimbaza.
Ni hapo tunambusu Yesu, ni hapo tunambusu Mungu.
Niho tusoma Imana, naho dusoma Imana.
Na tunapombusu Mungu katika roho ya kweli, hapo tunaidhirisha upendo wetu kwa Mungu.
Iyo tumusomye kuri no mu mpwemu, aho twerekana urukundo rwacu ku Mana.
Amen, amen. Ndiyo sababu tuko tunajifunza leo
Nico gituma turiko turiga uyu munsi
namna gani tunaweza kumsifu Mungu, namna gani tunaweza kumwabudu.
ukuntu twoshobora guhimbaza Imana.
Leo ninataka niondoe kutokujua ama kutokufahamu
Uyu munsi ngomba nkureho kutamenya canke kudatahura guhimbaza no gutazira niki.
sifa na maabudu ni nini. Watu wengine wanafikiri tunapoingia kwenye sifa
Abantu bamwe bibaza iyo turiko turatazira
ni kupiga nyimbo za mbio mbio,
ni ukugira ngo turirimbe indirimbo zinyaruka, ni ukugira ngo tunyaruke kabisa, kugira ngo tugire zuke.
ni kupiga sebene, ni kupiga zuke, na hapo wanafikiri kwamba tuko kwenye sifa.
Abandi nabo bagaca bibaza ngo turiko turahimbaza,
Si vile watoto wa Mungu, kupiga mkwasa, kupiga ngoma, makofi mengi, hapo tunafikiria kwamba ndipo tunafanya sifa.
kugira ngo kuvuza ingoma cyane, amakofi menshi menshi, aho tukibaza ngo niho turiko turahimbaza.
Ndiyo, hiyo ni sehemu ya sifa.
Ego, wo n'umwanya wo guhimbaza, ariko guhimbaza nyako igihe turirimba amajambo tuvuga mu ndirimbo zacu yagaha icubahiro Imana.
Lakini sifa iliyo kamili ni wakati tunapoimba yale maneno tunayoyatamka ndani ya nyimbo zetu yanamrudishia Mungu utukufu. Amen, amen.
Amen.
Hiyo ndiyo sifa iliyo kamili mbele za Mungu.
Uko niko guhimbaza guhimbaye imbere y'Imana.
Ndiyo sababu wale wana sifa,
Nico gituma barya bahimbaza,
wale wanaoimbisha nyimbo za sifa na maabudu, lazima mujifunze nyimbo gani munaweza kuimbisha katika vipindi vya sifa na maabudu.
barya bahimbarisha, ni lazima bige indirimbo bashobora kuririmbisha mu guhimbaza no gutazira.
Amen, amen.
Amen.
Wakati mwingine tunakosea kutokusifu kwa kweli ama kuabudu kwa kweli kwa sababu ya nyimbo tunazoziimba.
Igihe kimwe turakosea tudahimbaza by'ukuri canke ngo kubw'indirimbo tuba turiko turirimba.
Amen, amen.
Amen.
Wakati mwingine tunaweza kukosea kusifu kwa kweli, kuabudu kwa kweli, kulingana na jinsi tunavyojisogeza mbele za Mungu.
Igihe kimwe turashobora guhimbaza neza, gutazira neza bivanye n'uko ukuntu twiyegereje Imana.
Amena.
Amen.
Wakati wa sifa na maabudu utakuta mwimbishaji anatuimbisha wimbo wa maombolezo.
Igihe cyo gutazira no guhimbaza, uzosanga umuririmbyi atwigishije, aturirimbishije indirimbo yo ku kiriyo.
Parapanda Italia, parapanda Italia.
Impanda izovuga.
Huo ni wimbo tunaimba, mtu amekufa tunamsindikiza.
Iyo ni indirimbo turirimba igihe cy'ikiriyo, wewe ukaturirimbisha iyo ndirimbo igihe cyo gutazira.
Sasa unatuimbisha wimbo huo wakati wa sifa. Lazima hiyo sifa haitaenda vizuri.
Uko gutazira ntikugenda neza.
Amen, amen.
Amen.
Tuko wakati wa sifa, halafu natuimbisha wimbo kama watu wanasinzia.
Turiko turatazira, ukatujuririmbisha indirimbo nk'aho abantu iyo guhimbaza ntikugenda neza.
Hiyo sifa haitaenda vizuri. Sikia nikwambie, tunaweza imba kwa polepole utaratibu, tunaweza imba kwa mbio mbio, lakini kinachokamilisha sifa zetu ni jinsi mioyo yetu inamsogelea Bwana.
Reka ndakubwire, turashobora kuririmba buke buke, turashobora kuririmba twihuta, ariko ibikwiza izo ndirimbo ukuntu Imana, imitima yacu iba yegeye Imana.
Amen, amen.
Amen.
Wakati mwingine tunakosa kumwabudu Mungu
Uwundi mwanya ntidushobora kuririmbira Imana
kulingana na mifuatilio yetu sisi ambao tunaimbisha sifa na mabudu.
bivanye ukuntu twebwe twifashe abariko bararirimbisha.
Amen, amen.
Amen.
Lazima wale ambao wanaimbisha sifa na mabudu
Ni lazima bajya abantu bahimbaza
wajue ni mtu gani ambaye wako wanamrudishia sifa.
bamenye n'umuntu wawe bariko baraha icubahiro.
Walio wengi wanaimbisha sifa na mabudu, lakini ndani mwao hamna neno la Mungu.
Benshi baririmbisha izo ndirimbo ariko muri bo ata jambo ry'Imana ririmo.
Roho wa Mungu apate nafasi ndani mwao.
Mpwemu w'Imana aronkeye ikibanza
Ndio sababu utakuta wengine hata wanapokuja kuimbisha wanakuja jinsi wanataka.
nico gituma usanga muri iyo bariko bararirimba bazi uko bagomvye,
Wengine wanakuja hata na manguo ya kushawishi watu
bandi bakaza n'impuzu zo kwa
kuliko watu wasifu, kuliko watu waabudu.
kugira ngo abantu batazire, kugira ngo abantu bahimbaze, bakaba bariko barakuraba ukuntu wambaye.
Wanakuwa wako wanatazama mivalio ya watu. Huzuni sana.
Umubabaro.
Amen, amen.
Amen.
Lazima sisi ambao tunaimbisha sifa na mabudu tujue tuko mahali gani, ni nyimbo gani ambazo tutakazoziimba, ni mziki gani ambao tutakaopiga ili Mungu tumrudishie utukufu.
Lazima abantu turirimbisha izo ndirimbo tumenye aho tuba turi, ni indirimbo izahe dukwiye kuririmba, umuziki waho dukoresha kugira ngo Imana tuyihe icubahiro.
Lakini utakuta katika makanisa mengine dunia inaingia ndani ya kanisa, wanapopiga mziki, wanaposifu, utafikiri kwamba ni ndombolo ndo wako wanapiga.
Ariko usanga mu mashengero menshi isi irinjiye mu ishengero, iyo bariko barakina, iyo bariko baratazira wohava ugira ngo ni bariko barakina ndomboro.
Huruma sana.
Umubabaro.
Hata wengine wanafika kiasi cha kuchezesha viungo vya mwili ambavyo ni aibu kuonekana kwa watu.
Abandi bakagera igihe bagakinisha ibintu biteye isoni kubonekana ku bantu.
Hiyo sifa haiwezi kumpa Mungu utukufu.
Uko gutazira ntigushobora guha Imana icubahiro.
Amen, amen.
Amen.
Lazima kwanza waimbishaji wa sifa
Lazima abaririmbisha b'izo ndirimbo bamenye bati abo ni bande, bari hehe.
wajijue wao ni wanani, wako mahali gani. Amena.
Amen.
Pili, viongozi na wachungaji kanisani
Icya kabiri, abarongozi n'abapasiteri mu rusengero
walio wengi wana mtazamo wa kutokuingia kwenye sifa na maabudu.
benshi baboneka ko batinjira mu uwo mwanya wo gutazira.
Wengi wanafikiria kwamba wao kazi yao ni kufundisha tu neno la Mungu.
Bene bibaza yuko akazi kabo ari ukwigisha ijambo ry'Imana.
Tunapofika kwenye vipindi vya sifa na maabudu, utakuta wengine viongozi ama wachungaji bado wangali wanakunywa kafe kwenye chumba cha mchungaji, na huku watu wanaendelea kuabudu, yeye anakuja wakati wa kuhubiri neno la Mungu.
Iyo dufise muri uwo mwanya wo gutazira no guhimbaza, usanga bobo abarongozi bobo baba bakiriko banywa icayi hariya, abandi nabo bariko barabandanya gutazira, nyene akacaza umwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana.
Je, mnakuwa waprofesionele,
Mwebwe muba muri abaprofesiyoneri, abo guhembwa.
wachezaji wa kulipwa? Unajua mchezaji wa kulipwa wanapokuwa na mache, yeye haijalishi wafanye entraînement.
Ubu abantu bahembwa iyo bafise match nyene ntakeneye iyo myiteguro, abandi baba bariko baritegura iyo, ariko nyene umunsi wo gukina match niwo munsi yoruruka n'indege abaje gukina iyo match yayo.
Wengine wanaweza fanya entraînement huko, lakini yeye siku ya kucheza mache ndo utasikia ameshuka kwenye avyo anakuja kucheza mache. Hiyo kabumbu ataicheza vizuri kweli?
Iyo uwo mukino arawukina neza.
Sifaa kwanza waelewane kwenye entraînement ndo kabumbu itaenda vizuri.
Si mpaka bamaze bumvikane mu kwitoza kugira ngo umupira ugende neza.
Ndivyo ilivyo maisha ya wachungaji wengine, maisha ya viongozi wengine kanisani.
N'ubuzima bw'abakozi b'Imana bamwe niko bari. Abarongozi bamwe mu rusengero ntibashaka gutazira Imana, abandi bakiha icubahiro.
Hawataki kuabudu Mungu, wengine wanajipatia sifa. Lakini sikia nikwambie, Bwana akasema kwenye kitabu cha Isaya, eti sifa ni zangu mimi Mungu peke yake.
Ariko reka ndakubwire, Imana iravuga mu gitabo ca Yesaya ati icubahiro ni ca jewe Imana Mungu.
Hakuna mwanadamu yeyote ambaye ninaweza kumwachia sifa zangu.
Umuntu umwana w'umuntu ashobora guhabwa ico cubahiro.
Amen, amen.
Amen.
Wengine wanakuwa wa maajabu,
Abandi bakaba b'ibitangaza,
hawataki hata tena sifa ndani ya kanisa zao.
ntibashaka no gutazira mu rusengero zabo.
Lakini nataka nikwambie, katika ibada tunayoifanya, sifa na maabudu vinachukua 70%.
Ariko ngomba ndakubwire, muri ibyo bikorwa dukora, gutazira no guhimbaza bifata
Wengine wanaingia kwenye mambo mengine, hata kama Roho wa Mungu alitamani kufanya kazi, wanatuingiza kwenye mipangilio mingine kwa sababu ya zile orodha zao ambazo wanaziweka kanisani.
abandi bakaja mu bindi bintu. Naho mpwemu w'Imana ariko arakora akazi, batwinjiza mu bindi kubera porogaramu zabo baba barashizeho.
Sikia, Habakuki anasema hivi, kabla sijasoma neno la Mungu, acha nikukumbushe mahali hapa nisisahau.
Umviriza, Habakuki aravuga, reka ndakwibuce
Habakuki 2:20, mtu mmoja anisomee hapo kwa haraka.
Habakuki 2:20.
Lakini Bwana Mungu yumo ndani ya hekalu lake takatifu,
Ariko Imana iri mu ngoro yayo yera,
dunia yote na inyamaze kimya.
isi yose ihore Imbere yayo. Amen.
Amen, amen. Lakini Mungu yuko ndani ya hekalu takatifu, na dunia yote inyamaze kimya mbele zake Mungu.
Imana iri mu ngoro yayo yera, isi yose ihore imbere yayo.
Tunapokuwa kwenye sifa na maabudu, tukiabudu Mungu, naye Mungu anadhihirika kwetu, lazima tumwachie Bwana afanye kazi.
Iyo turiko turatazira duhimbaza Imana, Imana nayo yiyerekana kuri yo. Tureke Imana ikora ibikorwa.
Lakini makanisa mengine utakuwa muda sasa wa kunyamazisha.
Ariko amashengero menshi azoba ari wo mwanya wo kubahoza.
Unafika muda wa neno la Mungu, tumeshachelewa, sio tunafika muda gani?
Uratwaye umwanya w'ijambo ry'Imana, twamaze gucerwa, sinzi ko tugeze mu mwanya wawe.
Ila neno la Mungu linasema Mungu akiwa ndani ya hekalu, dunia yote inyamaze.
Ijambo ry'Imana riravuga Imana iri mu ngoro yayo, isi yose ihore.
Kila kitu ambacho tulikusudia kukifanya kwa wakati huo lazima tukiache kwanza, tumweke Mungu mbele.
Ibintu byose twagomba gukora muri uyo mwanya tubanze tubireke, hanyuma tureke dushire Imana.
Tunapokuwa kwenye sifa,
Iyo turiko turahimbaza,
sifa ni tofauti na maabudu.
guhimbaza bitandukanye no gutazira.
Sifa inamaanisha
Guhimbaza
kwamba tunampatia Mungu nafasi ya kwanza.
bisigura duhaye Imana ikibanza ca mbere.
Na tunapompatia Mungu nafasi ya kwanza, tunampatia nafsi yetu,
Iyo tuyihaye ikibanza ca mbere, tuyiha n'ubwenge bwacu,
na vile vile macho yetu tunaielekeza mbinguni.
n'amaso yacu akaraba mu ijuru.
Inamaanisha nini?
Bisigura ko iyo turiko turahimbaza, ubwenge bwacu n'imibiri yacu nibyo bicangamuka imbere y'Imana.
Tunapokuwa kwenye sifa, nafsi yetu na mili yetu ndivyo vinachangamuka mbele za Mungu. Amen, amen.
Amen.
Na hapo utakuta sasa mtu anaanza kujisahau.
Aho ugasanga umuntu yamaze kwiyibagira,
Haiko tena yeye afikirie jinsi alivyo, maana tayari nafsi yake amemupa Mungu, mwili wake ameweka mdisposition ya Mungu.
ntabwo ari nyene, ntashobora kwiyumvira kuko umubiri we yamaze kuwuha Imana, ubwenge bwe yabuhaye Imana, umubiri yamaze kuwushyira muri pozisiyo y'Imana.
Halafu sasa anaanza kutayarisha mazingira kwa Mungu.
Aho rero agaca atangura gutegura inzira y'Imana, agategura neza.
Anapokuwa anaandaa mazingira, ni hapo sasa kuabudu kunakuja.
Aho niho guhimbaza guca kuza.
Amen, amen.
Amen.
Sifa ni mwanadamu peke yake
Gutazira ni umuntu wese
ambaye anachukua maamuzi,
afata icyemezo,
lakini maabudu ni Mungu ndiye anachukua maamuzi.
ariko guhimbaza ni Imana ifata ico kibanza.
Amen, amen. Kwa lugha nyingine, katika sifa
Amen. Mu rundi rurimi, mu gutazira
ni sisi wenyewe tunaweza kuimba, tunaweza kucheza, lakini Roho wa Mungu hajakuwa ndani yetu.
ni twebwe ubwacu dushobora kuririmba, dushobora gutamba, ariko mpwemu w'Imana ntabarinjira muri twe.
Sasa katika hali ya kuimba, katika hali ya kucheza, tuko tunasogeza moyo wetu mbele za Mungu.
Muri uko kuririmba, uko gutamba, turiko turegeza imitima yacu imbere y'Imana.
Na tunapokuwa nasogeza moyo mbele za Mungu, Mungu anapotukubali ndipo uwepo wa Mungu unaingia ndani yetu, halafu sasa tunaanza kuabudu.
Iyo turiko turegera Imana, Imana nayo ikatwemera, niho ubuntu bw'Imana bwinjira muri twebwe, hanyuma tugatangura guhimbaza.
Sifa ni kama vile kujenga nyumba.
Gutazira ni nko kubaka inzu.
Tuko tunamjengea Mungu nyumba, halafu maabudu ni Mungu anaingia ndani ya nyumba.
Turiko turubakira Imana inzu, hanyuma Imana ikinjira mu nzu.
Anayeitikisha sifa
Uwemeza uko guhimbaza ni umwana w'umuntu,
ni mwanadamu, lakini anayeitikisha kuabudu ni Mungu mwenyewe.
ariko umuntu ashigikira ibyo byose ni Imana yonyene.
Amen.
Amen.
Ndio sababu tunapokuwa kwenye maabudu,
Iyo turiko turatazira,
kadiri jinsi roho zetu zinamsogelea Mungu, ndivyo utaona kuabudu kwetu kunaweza kuwa tofauti.
uko imitima yacu yegera Imana, niho ubona guhimbaza kwacu kuba gutandukanye.
Katika sifa mtu anaweza kufundishwa, unaweza kumwambia piga makofi, unaweza kumwambia wanapiga ngoma hivi, lakini katika kuabudu hakuna kufundishwa, bali ni Mungu peke yake anafanya kazi ndani mwako.
Muko guhimbaza umuntu ashobora kwigishwa, ushobora kubwira umuntu koma amashyi, ushobora kubwira umuntu uvuza ingoma gutya, ariko mu gutazira Imana nta kwigishwa kubamo, ariko Imana yonyine niyo ikora ibikorwa.
Wakati wa kuabudu, maana Mungu amepata nafasi, utakuta kila mtu anaabudu kwa hali yake kulingana na nguvu za Mungu jinsi zinavyomjia.
Iyo turiko turatazira Imana, kuko Imana yaronse ikibanza muri twebwe, usanga buri muntu uko atazira uko ashatse, nk'uko bivanye n'inkomezi z'Imana, uko inkomezi z'Imana bamwe bashobora kuryama, abandi kuko inkomezi z'Imana ari nyinshi ntibashobora guhagarara, abandi bakicara, abandi bagahagarara, abandi bakaduza amaboko, kuko bivana n'inkomezi z'Imana ziriko zirakora muri wewe.
Wamoja wanaweza wakalala kwa sababu nguvu za Mungu ni nyingi, wasiweze kusimama. Wengine wanaweza wakakaa, wengine wanaweza kusimama, wengine wanaweza inua mikono, maana inalingana na nguvu za Mungu zinatenda kazi ndani mwako. Nimesema mtu wa kwanza ni yule ambaye anaimbisha sifa na mabudu, na hivi nimekuwa niko kwa mtu wa pili ambaye nikasema ni mchungaji
Navuze umuntu wa mbere nujya muntu aririmbisha gutazira no guhimbaza. Navuze n'umuntu wa kabiri, navuze nti ni umukozi w'Imana n'abarongozi bo mw'ishengero.
pamoja na viongozi makanisani. Mtu wa tatu ni mwamini, ni wewe Mkristo ambayo nakuya kuabudu Mungu.
Uwa gatatu ni umukristo, Wewe uba waje gutazira Imana, wewe niwe ushobora gutuma gutazira no guhimbaza bikoreka mu kuri no mu mpwemu.
Ni wewe unaweza sababisha sifa na mabudu ifanyike katika roho na kweli. Lakini shida tunayoipata, zipo sababu mbili zinafanya waumini wasisifu katika roho na kweli.
Ariko ibibazo dufite biri mu buryo bubiri bituma abakristo badahimbaza mu kuri no mu mpwemu.
Sababu ya kwanza, walio wengi wanafungwa.
Icya mbere, aba mbere baraboshwe.
Sababu ya pili ni kulingana na dini zao za awali mahali walipotoka.
Icya kabiri ni ukuvana n'amashengero ya mbere bavuyemwo.
Amen, amen.
Amen.
Alafu sasa wanapofika kwenye kanisa za kiroho ambapo watu wanaabudu Mungu na kusifu katika roho na kweli, wao kuliko kusifu na kuabudu wanakuwa mashabiki wa kabumbu sasa.
Iyo bashitse mu mashengero y'impwemu, aho abantu batazira Imana no guhimbaza mu kuri no mu mpwemu, bobo hako bakora ibyo nk'abarorerezi b'umupira.
Amen, amen.
Amen.
Wanakuwa sasa pale kutazama, wanashangaa hivi ni vitu gani, na wengine wako wanashangilia.
Bari hajya kuraba, baratangaye, ibi ni biki? Abandi nabo bariko bararaba, abandi bari kuzuzwa Mpwemu Yera, nyene ariko aramubaza ati ibi ni biki?
Kipindi tunajazwa na Roho wa Mungu, yeye yuko anamueleza mwenzake haya ni mambo gani, maana amefungwa ama amerudi kwenye kanisa lake la awali.
Kubera kuko aboshwe canke yasubiye mu ishengero rye yamyemo kare.
Amen, amen.
Amen.
Lakini wale ambao waliokoka kweli,
Ariko bajya bakijijwe kweri,
wale ambao Roho wa Mungu iko na nafasi ndani mwao,
baremwe bajya Mpwemu w'Imana afise ikibanza muri bo.
lazima wanapoabudu na kusifu,
Iyo bariko baratazira bahimbaza, Mpwemu w'Imana ariyerekana.
Roho wa Mungu ajidhihirishe kwao. Kwa nini Roho wa Mungu ajidhihirishe kwetu?
Kubera ko Mpwemu w'Imana yiyerekana, kuko Imana yonyene ivuga ko ari mpwemu, kandi avugana natwe mu mpwemu.
Maana Mungu mwenyewe anasema yeye ni Roho, na anaongea pamoja nasi ni katika Roho. Ndiyo sababu sisi ambao tumeokoka, tumemwamini Yesu, tumeamini Roho Mtakatifu, tukaamini neno la Mungu na tukamwamini Mungu kuwa kweli, lazima tunapoabudu tuwe na ushirika na Mungu.
Nico gituma twebwe twakijijwe, twizeye Umwami Yesu, twizeye Mpwemu Yera, tukizera n'ijambo ry'Imana, tukizera ko Imana ari iy'ukuri. Iyo dutazira tube n'ubusabane n'Imana.
Kumbe kuabudu kwa kweli
Gutazira k'ukuri no guhimbaza k'ukuri ni igihe bajya abantu bajejwe ibyo ibikorwa n'abarongozi hamwe n'abakristo tugiye hamwe, ishengero rizobonekana ukubaho kw'Imana, presence y'Imana.
na kusifu kwa kweli ni wakati wale wanasifa na viongozi pamoja na waumini tukiwa tunaungana pamoja, kanisani pataonekana uwepo wa Mungu. Wakati mwingine tunaambia watu tusifu, tusifu.
Ahandi tukavuga duhimbaze, duhimbaze, ntabwo bituma abantu bahindwa ku muntu.
Kusifu hakusukumwe mtu. Waimbishaji wakiwa salama, viongozi wakiwa salama, Wakristo wakiwa salama, tutakapomuita Mungu, uwepo wa Mungu utashuka, nao watu wataabudu katika roho.
Abandi iyo bari sawa, abadongozi bameze neza, abakristo bameze neza, iyo duhamagaye Imana, ubuntu bw'Imana buzururuka, abantu bazohimbaza mu kuri no mu mpwemu.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu Biblia inasema
Nico gituma Bibiliya ivuga indirimbo n'ingoma byururutsa icubahiro c'Imana.
ngoma na nyimbo zinashusha utukufu wa Mungu. Alafu maombi ndiyo yanatufanya sisi kuabudu Mungu.
Amasengesho niyo yatuma dutazira Imana.
Amena.
Amen.
Sasa usije hapa kusifu kwa kuimba tu.
Ntuze ngaha kugutazira kukuririmba gusa.
Ndio sababu siku ile Roho aliponambia nikakwambia juu ya maombi na maombezi.
Nico gituma ujya munsi Imana yambwiye gusenga n'abasenzi.
Walio wengi wanakuja kanisani kungoja maombezi.
Abenshi baza kurindira basengerwe, ariko ikiba catumye ugera ngaha uba waje gusenga, uba waje gusenga, ariko ntuba waje ngo usengerwe.
Lakini lengo lako kuja kanisani ni kuja kuomba. Unakuja kufanya maombi, hapana kuja kupokea maombezi. Amen, amen. Kumbe utakapojua hivyo vyote, mahali pote ambapo utakuwa ukitamani kumsifu Mungu, ukitamani kumwabudu Mungu, lazima Mungu atashuka na atafanya kazi na wewe.
Niwamara kumenya ibyo byose, aho uzoba uri hose, ukeneye guhimbaza Imana, ukeneye gutazira Imana, Imana izokururuka kandi izokorana ibikorwa nawe.
Utakuwa uko kazini, uko unafanya kazi, ukiimba mbinguni wanatungojea, mbinguni wanatungojea, mbinguni wanatungojea twende, na uko kwenye mlipuko, furaha ya mbingu iko naingia ndani yako, na uko nafanya kazi, na uko nafanya kazi, Mungu naye anaendelea kukutembelea.
Uzoba uri mu kazi, uriko urakora akazi, uririmba, mw'ijoro baraturindiriye, ukazoca umunezero w'ijuru uriko urinjira muri wewe, uriko urakora ibikorwa, uriko urakora ibikorwa, Imana nayo ikabandanya kugutemberera.
Ukiwa unasukua masahani nyumbani kwako, maana Roho wa Mungu anapata nafasi, utasikia nyimbo zinakuja, utasikia maombi yanakuja, huku Bwana akiongea na wewe.
Uriko uroza amasahani mu nzu rwawe, Mpwemu w'Imana akaronka umwanya, uzoyumva indirimbo ziza, uzoyumva amasengesho yaza, Imana ivugana nawe.
Amen, amen.
Amen.
Lazima tujue kumsifu Mungu, tujue kumwabudu Mungu.
Tumenye uko dushobora guhimbaza Imana, tumenye gutazira Imana.
Ndio sababu Yesu akasema, eti wakati umefika hamtaabudu kwenye milima,
Nico gituma Yesu yavuze ati igihe kirageze ntimuzosengera ku
Lakini umefika wakati ambapo mtamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ariko hageze igihe aho muzosengera Umwami mu mpwemu no mu kuri.
Wapendwa, zipo nguvu katika kusifu.
Hari inkomezi mu gutazira.
Katika kusifu kunafanya sisi tunaweza kufukuza maadui.
Mu gutazira bituma twebwe twirukana abansi bacu.
Katika kusifu kunaweza kufanya sisi tuweze kupona.
Mu guhimbaza dushobora gukora gutuma dukira.
Acha tusome kwanza nisisahau.
Reka dusome.
Usije ukasema nimefundisha sikusoma neno la Mungu.
Ntugire ngo nigishije sinasomye.
Nisomee alafu tutaendelea.
Reka munsomere hanyuma turabana.
Utanisomea Zaburi ya 135
Muransomera Zaburi 135
mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
umurongo wa mbere kugera kuri 3.
Ninasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Lisifuni jina la Bwana. Enyi watumishi sifuni.
Wa Bwana
Ninyi msimamao nyuani mwa nyumba ya Mungu wenu.
nyumbani
Msifuni Bwana, kwa kuwa Bwana ni mwema. Liimbieni jina lake, kwa maana lapendeza. Amen.
Amen.
Tunaenda kusoma Yohana
Turasoma Yohana
6
6,
na mstari wake wa 63.
Yohana 6 umurongo wa 66.
Neno la Mungu linasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Amen.
Amen.
Tunamalizia na Yohana
Turasoma Yohana 4,
4:19, 24.
Yohana 4:19, 24. Dusome mu izina rya Yesu.
Amen.
Uno mugore aramubwira ati: mugenzi, ndabona ko uri umuntu uvugishwa n'Imana. Basogokuru bacu basengera kuri uyu musozi, ariko mweho mugira ngo i Yerusalemu niho abantu bakwiye gusengera. Yesu aramwishura ati: nyizera nyina wanje, igihe kija kuza si kuri uyu musozi canke i Yerusalemu muzosengera Data. Mwebwe musenga ico mutazi, tweho dusenga ico tuzi, kuko agakiza gaturuka mu Bayuda. Ariko igihe kiza kandi kirashitse, niho abasenga b'ukuri bazosengera Data mu mpwemu no mu kuri, kuko Data arondera abamusenga bameze batyo. Imana ni mpwemu, kandi abayisenga bakwiye kuyisenga muri mpwemu no mu kuri. Nyamugore aramubwira ati: ndazi ko Mesiya azoza yitwa Kristo, uwo ahazozira niwe azoduserurira byose. Amen.
Hilo ni neno la Mungu.
Iryo ni ijambo ry'Imana.
Tukiwa kwenye sifa na mabudu.
Turi gutazira no guhimbaza.
Katika sifa na mabudu kuna nguvu.
Gutazira no guhimbaza hari inkomezi.
Ninasema katika sifa na mabudu tunaweza tukafukuza maadui.
Gutazira no guhimbaza dushobora kwirukana abansi.
Katika sifa na mabudu tunaweza tukajibiwa mahitaji yetu.
Gutazira no guhimbaza dushobora kwishuga ibibazo byacu.
Katika sifa na mabudu tunaweza tukapata uponyaji.
Gutazira no guhimbaza dushobora gukira.
Sikia, siku moja mfalme Sauli
Umvira ndakubwira, umunsi umwe umwami Sawuli afatwa n'impwemu mbi, arategwa.
akapatwa na mapepo, akashambuliwa kabisa. Lakini walipomuita Daudi, alikuja akapiga mziki wa sifa akimwimbia Mungu.
Ariko bamaze guhamagara Dawudi, yaravuza inanga aririmbira Imana.
Biblia inasema mapepo yalikuwa ndani ya mfalme Daudi, ndani ya mfalme Sauli yakatoroka, naye Sauli akapata amani.
Bibiliya iravuga ngo impwemu mbi zari mu mwami Sawuli, impwemu mbi zari mu mwami Sawuli yaramuvamo, na Sawuli agaca aronka amahoro.
Amen.
Amen.
Tunapokuwa kwenye sifa, yale mapepo ambayo yanaweza kuwa ndani mwako, kulingana na jinsi unajisogeza mbele za Mungu, panakuwa moto ambao unashuka huko unafanya kazi ndani yako.
Iyo turiko turahimbaza, aya madayimoni yoba ari muri wewe, bivanye n'ukuntu wiyegereje Imana, umuriro ururukira muri wewe, ugakora ibikorwa muri wewe.
Na Biblia inasema mahali ambapo panakuwa nuru, giza haiwezi kusogea.
Bibiliya iravuga ahari umuco umwiza ntushobora kuhegera.
Mungu anaposhuka lazima shetani atakimbia.
Imana iyo yururutse, Satani nawe aca yiruka.
Amen, amen.
Amen.
Tunapokuwa kwenye sifa na mabudu,
Iyo turiko turatazira no guhimbaza,
tunaweza kuwashinda maadui wetu.
dushobora kwirukana abansi bacu, n'abarozi dushobora kubarusha, na Shetani dushobora kumutsinda, kuko Bibiliya iravyerekana.
Hata wachawi tunaweza kuwashinda, hata shetani tunaweza kumshinda. Maana Biblia iko wazi, inasema wana wa Israeli walipotoka Misri wakienda Kanaani, walifika mahali wanatamani Yeriko, wanatamani kuingia, walikuwa na silaha, lakini kwa silaha zao wasingaviweza kuingia Yeriko.
Iravuga ngo Abisirayeli bamaze kuva muri Egiputa bagenda i Kanani, bashitse ahantu Bashaka kwinjira Yeriko, bakeneye kwinjira Yeriko, bari bafise ibigwanisho, ariko ibigwanisho byabo ntibari gushobora kwinjira Yeriko.
Ila Mungu akawaambia, ikiwa mnahitaji kuingia Yeriko, fanyeni jambo hili, mzunguke ukuta siku ya kwanza mara moja, siku ya pili mzunguke mara moja, siku ya tatu mzunguke, siku ya nne mzunguke, siku ya tano mzunguke, siku ya sita mzunguke.
Ariko Imana irababwira, nimba mukeneye kwinjira Yeriko, kora iri jambo, muzunguruke ikibambazi umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri muzunguruke rimwe, umunsi wa gatatu muzunguruke, umunsi wa kane muzunguruke, umunsi wa gatanu muzunguruke, umunsi wa gatandatu muzunguruke.
Itakapofika siku ya saba mzunguke mara saba, mukipiga vigelegele.
Nihashika umunsi ugira ndwi, muzunguruke inshuro ndwi, muvuza induru.
Na walipopiga vigelegele, Biblia inasema kuta za Yeriko zilianguka.
Bamaze kuvuza urwo rwamo, Bibiliya iravuga ibihome by'i Yeriko byarabomotse.
Amen, amen.
Amen.
Kumbe tunapokuwa kwenye sifa
Rero iyo turiko turatazira duhimbaza mu kuri, Imana iratwegeza kure n'ibibi.
na mabudu ya kweli, Mungu anatupishia na maadui. Amen. Kuna mtu mwingine ambaye amedhihirisha nguvu za Mungu katika sifa.
Hariho uwundi muntu yavuze uguhimbaza, yerekanye inkomezi z'Imana mu guhimbaza.
Alikuwa ni mfalme Yehoshafati.
Yabaye umwami Yoshafati.
Wakati maadui zao walitamani kuja kuwapiga,
Igihe abansi babo bari babateye,
walipokuwa kwenye vita, Mungu akamwambia, chukua makuhani uwatie mbele, wawe na vinumbi, wawe na parapanda, waziimbe nyimbo za sifa.
bari muri iyo ntambara, Imana iramubwira, aravuga ati tora abaherezi ubashire imbere, bavane imyironge, bagire intumbeta, baririmbe indirimbo zo guhimbaza.
Na walipofanya hivyo, Mungu alishuka akawapigania.
Bamaze gukora ibyo, Imana yarururutse irabagwanirira.
Amen, amen.
Amen.
Hakutumikisha silaha,
Ntiyakoresheje ikigwanisho icyo ari cyo cyose, bararirimbye gusa, bahimbaza Imana, bahamagara Imana.
waliimba nyimbo tu wakimsifu Mungu, wakimuita Mungu. Mungu mwenyewe alishuka, jeshi la mbingu lilishuka na kuangamiza maadui wote.
Imana yonyine yarururutse, igisoda cy'ijuru cyarururutse no kurwanya abansi babo bose.
Amen.
Amen.
Kumbe kuna vitu vingine haviombi sisi tupiganie.
Hari ibintu byinshi bituma bisaba yuko tutarinda kurwana.
Katika hali yetu ya kusifu, hali yetu ya kuabudu, inaweza ikamfanya Mungu atupiganie na maadui zetu.
Mu uku guhimbaza, uku gutazira, byotuma Imana yururuka ikatugwanirira.
Amen.
Amen.
Na ukumbuke kwamba katika kusifu kunakuwa na kufanya gharama.
Wibuke yuko mu gutazira haba harimwo gukora ibikorwa.
Amen, amen.
Amen.
Sasa usikuje hapa kusifu juu ya kusifu.
Ntuze guhimbaza kubwo guhimbaza gusa.
Tunapokuja hapa kusifu, ipo gharama ambayo tunaifanya ili tuweze kufaidika.
Iyo tuje guhimbaza hano, hariho ikazi dukora, hariho ibyo dukora kugira ngo turonke inyungu.
Amen.
Amen.
Utakuta mtu tu tunasifu sasa vile, sio kama alisukumwa,
Usanga turiko turahimbaza, sinzi ko aba yasunitswe, tumubwire iki, ni sinzi ko aba abishaka, ariko ngomba ndakubwire, ubwami bw'ijuru bufatwa n'abari n'inkomezi.
sio tumwambie nini kama hataki, lakini nataka nikwambie ufalme wa unatekwa na wenye nguvu. Huwezi kusifu usipotia gharama,
Ntabwo ushobora guhimbaza utitanze.
na gharama hiyo tunaifanya kulingana na mili yetu.
Uko kwitanga bivana n'ukuntu imibiri yacu imeze.
Lazima mili yetu tuitoe kwa Bwana, iwe dhabihu yenye kumpendeza.
Imibiri yacu tuyitange ku Mana, ibi bimaze bihimbara Imana, twubakire Imana, duhimbaze Imana, niho Imana azokuyururuka no gukorana natwe.
Tumchezee Mungu, tumsifu Mungu, na ni hapo Mungu atashuka na kutenda kazi. Unamjua mtu ambaye alifanya gharama katika kusifu?
Urazi umuntu yitanze mu guhimbaza,
Halo, unamjua?
uramuzi?
Eh? Aha. Daudi amefanya gharama, ametoa nguvu zake, akacheza kwa nguvu hata mpaka akajisahau ili aweze kumsifu Mungu.
Dawudi yaritanze, yatanze inkomezi ziwe, aratamba n'inkomezi mpaka ariyibagira kugira ngo ashobore gutazira Imana.
Amen.
Amen.
Na tunaposifu Mungu katika roho na kweli, vipo vitu vingine ambavyo tunaweza kuvifanya kwa Mungu bila sisi kukusudia kuvifanya.
Iyo duhimbaje Imana mu kuri no mu mpwemu, hariho ibintu bimwe bimwe dushobora gukora ku Mana tutari tuteguye kubikora.
Amena.
Amen.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Sinzi ko ntahura.
Tunapomsifu Mungu na kuabudu katika roho na kweli, vipo vitu vingine tunaweza kuvifanya bila sisi kukusudia kuvifanya.
Iyo duhimbaje Imana tukayitazira mu kuri no mu mpwemu, hariho ibintu bimwe dushobora gukora tutabiteguye ko tubikora.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu Biblia inasema kusifu kwetu na kuabudu kwetu inakuwa ni sadaka mbele za Bwana.
Nico gituma Bibiliya ivuga gutazira kwacu, guhimbaza kwacu ni sadaka imbere y'Imana.
Amen, amen.
Amen.
Daudi alipokuwa
Dawudi igihe yahimbaza, ariko arahimbaza, Bibiliya yaravuze hageze igihe avuga yuko sinshobora gutangira Imana ikintu kitagira ikimazi.
akisifu, Biblia inasema ilifika mahali ambapo Daudi anasema siwezi kumtolea Bwana kitu Ambacho hakina thamani. Amena. Kwa ajili ya kusifu alijisikia amtolee Mungu kitu cha ajabu, kitu ambacho kiko na thamani.
Kubera guhimbaza yiyumvise ko yotangira Imana ikintu gihambaye, ikintu gifise agaciro.
Wakati tunapomsifu Bwana katika roho na kweli, vipo vitu tunaweza kuvitenda katika ulimwengu wa kiroho bila ndugu yetu kutusukuma, bila mchungaji kutusukuma, bila rafiki kutusukuma, maana zipo nguvu za Mungu ambazo zinatusukuma kutenda.
Igihe duhimbaza Imana mu kuri no mu mpwemu, hariho ibintu dushobora gukora mu mpwemu aba tudasugumwe n'abandi, tudasugumwe na pasiteri, tudasugumwe n'umuntu w'umuvugishwa, kuko hari inkomezi z'Imana ziriko ziratusuguma zidutwara.
Na hayo yote ukiyataka utaniuliza, nitakupa maverse.
Ivyo byose ubishatse uromba nzoguha imirongo.
Siongei kitu cha kutoa mkichwa, ninaongea kitu ambacho nimekisoma ndani ya Biblia.
Ntabwo ndiko ndavuga ibyo nkuye mu mutwe, ndiko ndakubwira ibyo nakuye muri Bibiliya.
Amena.
Amen.
Na nimeweza kuahidi kwamba masomo yangu yote nikipata mtu ataandika vizuri nitawapea.
Narasezeranye yuko ivyigwa byose ndose umuntu yandika neza
Somo la kwanza Sibo alijitoa, lakini mpaka hivi hajafanya kitu.
irya mbere sibo yaritanze, ariko ntabwo arakora ikintu.
Tuko na somo la sadaka vile vile linasubiri pale.
Turi gukora ico gutanga, iryo guhimbaza naryo rirahari, ry'amasengesho ninasoronka umuntu sawa, nintamuronka nzorindira.
Somo la sifa nalo linasubiri. Somo la maombi likipata mtu sawa, likikosa litasubiri. Na somo la meza ya Bwana likipata mtu vile vile sawa.
Nibyo uruhimbi ninaronka uwimbaza nawe nintaronka uwumbaza ku mwanya w'Imana nzobikora.
Na visipopata mtu kwa wakati wa Bwana nitatengeneza. Amen, amen.
Amen.
Niko naongea juu ya gharama.
Ndiko ndavuga ibijanye
Kuna mtu mwingine ambaye amefanya gharama katika kumsifu Mungu, katika kumwabudu Mungu.
hari uwundi yitanze kubwo gutazira Imana, guhimbaza Imana.
Ndio sababu Yesu akatoa mfano, akamwambia Petro, mtu mmoja alikuwa na watu wawili ambao walikuwa na deni zake.
Nico gituma Yesu yatanze akarorero, arabwira Petero ati umuntu umwe yari afise abantu babiri bari bamufitiye amadeni.
Mmoja alikuwa na deni ya pesa 500, mwingine alikuwa na deni ya pesa 50.
Umwe yari afise ideni ry'500, uwundi yari afise ideni rya 50.
Huyo bwana akawasamehe.
Uyo mwami arabababarira.
Alipowasamehe, Yesu akamuuliza Petro, ni nani ambaye atafaidika zaidi?
Amaze kubababarira, Yesu aramubaza, nuwahe azogira inyungu nyinshi, canke nuwahe
Ama ni nani ambaye atakuwa anafurahia zaidi kusamehewa?
azonezerwa cane kubabarirwa?
Amen, amen.
Amen.
Petro akamwambia, Mwalimu, nafikiri ni yule ambaye amesamehewa 500, maana amesamehewa mengi.
Petero yaramwishuye, mwigisha, nibaza ko ari urya yababariwe 500, kuko yababariwe byinshi.
Amen, amen. Tunapokuja kwenye sifa, karibu jinsi ninavyojisogeza kwa Mungu ndivyo Mungu anavyonitendea.
Iyo turi hano mu guhimbaza, ukuntu niyegereje Imana, uko Imana inkorera. Rero
Kuna watu wengine wanakuwaka hapo kulialia
hariho abandi baba barahakurirarira
na wanasema bayama, tangia tuliendeaka na bafulani kuomba, tangia tuliwekaka mahitaji fulani, akileta hitaji tu banajibiaka abikau yake hata, lakini vya kwangu tangia vilianziaka siyapataka hata jibu.
kuva aho twagiriye n'abana gusenga, kuva aho twatangiye imitwaro, nakatanze umutwaro we baramwishuye, ntibiteba. Ariko jewe ivy'iwanze nta munsi ndonka inyishu.
Haukujua thamani.
Ntiwamenye agaciro.
Amen. Yule amejua thamani ya kusogeza moyo wake kwa Bwana, Bwana akapata nafasi naye Bwana akamtendea.
Yuda yabihaye agaciro ku kwishira imbere y'Imana. Imana ironka umwanya, Imana iramukorera, iramwishura.
Amen. Huyu alikuwa ni mama mmoja ambaye Yesu amekuwa amealikwa mahali
Uwo yari umuvyeyi umwe. Yesu yari yahawe kaza ahantu hamwe kugira ngo basangirire hamwe.
ili wachangie chakula. Sasa walipokuwa wanachangia chakula, huyo mama aliyekuwa na dhambi nyingi
Bagisangirira hamwe indya. Uwo muvyeyi afise ibyaha byinshi araza aho hantu Yesu yari ari, aha apfukama imbere yiwe, amusesa kw'amavuta.
akakuja nyumbani mahali Yesu alipo, akaanguka kwenye miguu ya Yesu, akamwagia mafuta, na zaidi ya hayo akalia kwa huzuni nyingi sana, machozi akadondoka kwenye miguu ya Yesu, na zaidi ya hayo akapanguza kwa nywele zake.
Hejuru y'ibyo ararira n'umubabaro mwinshi cyane, amasozi arakoroka menshi. Ibirenze ibyo ahanaguza ayo marira n'umushatsi wiwe, kuko yerekanye kwerekana urukundo, umutima w'urukundo kuri Yesu, umutima w'urukundo kuri Yesu.
Maana alionyesha kusogeza moyo wa upendo kwa Yesu, akasogeza moyo wa upendo kwa Yesu. Ndipo yule mfarisayo akasema, huyu Yesu angejua kwamba huyu mama ni mwenye dhambi, asingalikubali huyu mama aguse hata kwenye mwili wake.
Niho ujya mufarisayo yavuze, ubu Yesu yamenya ko uyu muntu ari umunyabyaha, ntiyari kwemera kugira ngo amukoreko no kumukorako.
Amen, amen. Jinsi tunavyojisogeza mbele za Mungu, wapendwa, ndivyo Mungu anavyotutendea.
Uko twiyegereza Imana imbere y'Imana, niko Imana itwishyura.
Kumbe tunapojisogeza vizuri kwa Mungu hapa, ujue utapata majibu.
Iyo twiyegereje Imana neza, umenye yuko uzoronka inyishu.
Amen. Unajua katika sifa
Mu gutazira
tunaweza imba,
tushobora kuririmba,
Tunaimba, tunaimba.
Tukaririmba tukaririmba.
Katika sifa kunaweza kuwa sauti ya furaha.
Mu kutazira hashobora kubamwo ijwi ry'umunezero.
Katika sifa kunaweza kuwa vigelegele.
Mu gutazira hashobora kubamwo akaruru.
Katika sifa mnaweza kuwa kucheka.
Mu guhimbaza hashobora kubamwo gutwenga.
Halo? Sasa ukiona nacheka usiwaze nachanganyikiwa.
Niwabona ndiko natwenga, ntiwibaze ko noba nacanganyikiwe.
Inawezekana ninacheka, nilikuwa na mateso, lakini kupitia sifa Bwana ananijibu, ananipa kicheko.
Ashobora kuririmba kubera umubiri wari kubera kuririmba Imana inyishuye akampa gutwenga.
Kila kitu ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho
Ikintu cyose gikoreka mu buryo bw'impwemu kiba gifise igituma.
kinakuwa na sababu yake. Amina.
Amen.
Nisomee mahali fulani hapa, nahitaji tusome. Nisomee Zaburi ya 126 1:3.
Zaburi 126 umurongo wa rimwe, umurongo wa mbere kugera kuri gatatu.
1:3. Na ukimaliza utanisomea Ayubu
Uhejeje urasoma Yobu 8:21.
8:21. Kuna kitu nataka tusemezane kwa ajili ya kucheka.
Ngomba tuvugane ikintu cyo gutwenga.
Karibu.
Bwana alipowarejeza mateka Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu.
Aha. Amen.
Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Amen.
Amen. Nisomee tena pale Ayubu. Nisikie anasema nini. Ayubu 8:21.
Ayubu 8:21.
Bado atakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako ataijaza shangwe.
Aha. Amen.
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 Amen. Katika hali ya kusifu, hata tunaweza kuwa na huzuni wa aina gani, tunapoingia kwenye vilele vya kuabudu, yani tunapokuwa katika kusifu katika hali ya roho na kweli, halafu tunatengeneza mazingira ya kuabudu, Biblia inasema hiyo huzuni ambayo ulikuwa nayo Bwana ataibadilisha na itakuwa kicheko kwako.
Mu guhimbaza naho twaba tubabaye gute, iyo twamaze kwinjira mu ico gice cyo guhimbaza, iyo turiko turahimbaza n'ubutazi muri mpwemu no mu kuri, hanyuma tugategura ico kirere ciza cyo guhimbaza. Bibiliya iravuga uyo mubabaro ufise Imana izoyihindura izoba agatwengo kuri wewe.
Sema amen.
Amen.
Ndio sababu wakati mwingine unaweza kugombana na mume wako nyumbani, unaweza kuwa na shida nyingine na mke wako, unaweza kuwa na shida na watoto wako, unaweza kuwa na shida na familia, unaweza kuwa na shida na marafiki, unaweza kuwa na shida kazini, na huku unakosa msaada.
Nico gituma ico igihe kimwe ushobora kuba wari ufise ibibazo muhira mu rugo, ufise ingorane n'abana, ufise ingorane n'umuryango, ufise ingorane n'abandi bantu, ufise ingorane mu buzi, ukabura imfashanyo.
Lakini unapokuja nyumbani mwa Bwana, unaposifu, unarudi nyumbani unakuwa na amani.
Ariko umaze gushika mu nzu y'Imana, umaze kuririmba, ugasubira muhira umeze ufise amahoro.
Amen, amen.
Amen.
Bwana analeta kicheko.
Imana ikazana agatwengo muri wewe.
Ninahitaji leo tusifu
Nshaka umunsi duhimbaze mu mwanya mutoya.
kwa dakika chache tu, tusifu. Amen.
Amen.
Uko tayari?
Uriteguye?
Simama tusifu kwa dakika chache, na kwa dakika chache tuabudu.
Muhaguruke mu mwanya mutoya, mu uwo mwanya mutoya dutazire.
Amen, amen. Tunapokuwa tunasifu Mungu,
Iyo turiko duhimbaza,
tusogeze mioyo yetu kwa Bwana.
tuzane imitima yacu ku Mana.
Bwana atafanya jambo sahihi.
Imana izo irakora igikorwa muri uyu mwanya.
Amen, amen.
Amen.
Usiwe mtazamaji wa wengine,
Ntube uraba abandi,
usiwe mwenye kushangilia, lakini uwe mtu ambaye unakwenda kuabudu Mungu.
ntube uwurorera, ariko ubu umuntu waje gutazira Imana.
Amena.
Amen.
Sifa na shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya.
Sifa na shangwe kule mbinguni, sifa na
Nahitaji tukiimba moyo wako uwe mahali hapa mpendo. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Sifa na shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya.
Mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana sifa na shangwe, haleluya. Sifa na shangwe, haleluya. Yes. Oh, Kristo. Acha mioyo yetu Bwana ikusifu. Oh, sifa na shangwe, haleluya. Sifa na shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana sifa na shangwe, haleluya. Sifa na shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, malaika kucheza na kuruka kule mbinguni, Kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye Baba wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Ni zako, sifa ni zako, sifa ni zako, sifa ni zako.
Kwa uzuri wako. Ni wengi Bwana wako mahospitalini wasijitambua mahali walipo.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Baba, biashara zao zimeondoka mchana wa leo. Ni wengi Bwana majeshi walitamani kuona siku ya leo, Baba, haikuwezekana.
Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya.
Umetuchagua katikati ya wafu siku ya leo Yawe, ajili tukuye kukuinulia sifa. Neema yako Bwana iko juu yetu mchana wa leo. Ni wengi Bwana walitamani, ni wengi Bwana walitamani, ni wengi hata mpaka saa hii wanapumua ila wako mahututi. Bwana, tulikupatia nini? Uzuri gani tuko nao? Nini tutakutolea Yawe? Ni nini Bwana majeshi tutakuinulia? Acha sifa zako Bwana zikurudilie, acha heshima zako Bwana zikurudilie, acha utukufu wako Bwana ukurudilie, acha Bwana kiti chako cha enzi kitikisike Bwana magharibi ya leo. Mioyo yetu inashuka chini kikuabudu Yawe. Oh Yesu we, uko mwema Bwana, uko mwema Yawe. Yes, yes, yes.
Zipo nguvu za Mungu mahali hapa. Endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana.
Bandanya kurekura umutima wawe imbere y'Imana.
Bwana yuko hapa, anahitaji kukutembelea leo, anahitaji kufanya kitu kipya ndani ya moyo wako.
Imana iri hano. Agomba gutemberera uyu munsi. Agomba guhindura ikintu gishasha uno munsi muri wewe, mutima wawe, umutima wawe.
Mkabidhi Bwana moyo wako, kabidhi Bwana nafsi yako. Yuko hapa Bwana, yuko hapa Bwana, yuko hapa.
Yesu ari hano, Yesu ari hano.
Asante Yesu.
Hey, Yesu
Haleluya. Asante Yesu.
uko mwenye utukufu na heshima Bwana, unafanya kila kitu kwa mpango wako, unatumika na waliojiandaa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya.
Bwana, uko mwenye uwezo na mamlaka, fungua roho za watoto wako Mfalme Yesu.
Ndio. Ndio.
Asante Bwana, asante Jehova. Baba amesema neno lako ni kama vile taa ya miguu yetu ambayo inatuangazia mahali tuendako. Bwana, tusiposikia neno lako tutaongozwa na nini? Sio Wakristo. Yesu we. Baba, safari ni mrefu, ina miiba na michongoma, ina vikwazo. Baba, tunakuonyesha na mengi.
Kamilisha kwa maombi.
Acha neno lako Bwana majeshi lishuke na kututawala. Acha neno lako Bwana lituongoze Jehova. Asante Mungu.
Bwana, tunasema asante kwa wema wako. Umeendelea kujifunua kwetu, umejidhihirisha, tumeona wema wako. Asante kwa mambo yote umezungumza pamoja nasi. Bwana, ni kweli tunaendelea kuwa wadhaifu kama wanadamu, lakini tunaomba ututie nguvu. Tuwezeshe Bwana tuweze kukuabudu, kukusifu katika haki na katika kweli, kama vile walivyotutangulia walivyofanya Bwana. Maana katika kukusifu muna nguvu, muna uwezo na muna mamlaka. Katika kukusifu muna kufunguliwa, katika kukusifu muna kupokea nguvu mpya. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana, maana utaendelea kutenda sawasawa na vile ilivyo makusudi ya mioyo ya wateule wako, maana katika mioyo yao wamekusudia wakuinue, wakuabudu na wakusifu, lakini kila mara wameshikwa na madhaifu. Utufanye kuwa washindi tena zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili yale ya kupendezayo ndiyo tuweze tukafanya machoni pako. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Na Mungu awabariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Inapendeza haipendezi?
Napendeza.
Mhubiri wetu tumwambie nini? Ambariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wale ambao ni wagonjwa wainue mikono niwaombee.
Abagwaye baduze amaboko basengegwe.
Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, tunakuja tena mbele zako, mfalme wa wafalme.
Ona watoto wako wenye mahitaji ya shida za magonjwa wameinua mikono wakihitaji mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini uko mahali hapa. Baba, gusa kila mmoja ambaye ameinua mkono akikuonyesha hitaji la magonjwa. Kila magonjwa iliyoandama mtoto wa Mungu, kwa jina la Yesu toweka, kwa jina la Yesu toweka. Nguvu za giza toweka, mipango ya ulimwengu wa giza toweka, machawi toweka kwa jina la Yesu. Maumivu, mishale ondoka kwa jina la Yesu. Vitu vinatembea tembea ndani ya mwili kwa jina la Yesu toweka, kwa jina la Yesu toweka, kwa jina la Yesu toweka. Kila mashambulizi iliyotoka kuzimu shindwa na uregee kwa jina la Yesu. Nguvu za wachawi zishindwe kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kama unaamini Mungu akutendee sawasawa na imani yako. Pokea uponyaji tangu sasa, pokea kufunguliwa tangu sasa, pokea amani tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen. Uamini kwamba umepokea kitu.
Wizere yuko
Tunaweza enda haraka, lakini kuna mtu labda amepanga, wakitoa muda wa kutubu nitaenda kutubu.
twaba twihuta, ari uwo yateguye ati nihaba umwanya wo kwihana ndihana.
Karibu, kama una kitu nataka kumwambia Mungu ili Mungu akusamehe, karibu.
Nimba uhari uri n'ico ubwira Imana, karibu kugira ngo Imana ikubabarire.
Muda ni wako, ila tunaenda haraka, hatutakusubiri muda mrefu.
Umwanya ni uwawe, ariko turiko turanyarutsa, ntabwo turindira umwanya muremure.
Kama upo unahitaji Mungu akusamehe kitu fulani, ama unataka kujipatanisha na Mungu kwa kitu fulani, karibu mbele, watumishi wa kuombee.
Nimba uhari ushaka ko Imana ikugirira imbabazi ku kintu kanaka, nimba ushaka kwihuza n'Imana, kaze abakozi b'Imana bagusenge.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana, haleluya.
Amena.
Tangazo la pili, Mungu akubariki kwa kuacha yale yote na kukanyaga na mguu wako mahali patakatifu.
Cya kabiri, Imana iguhezagire kureka bijya byose no guhonyora amaguru yawe ahera.
Mungu awe jibu kwa mahitaji yako.
Imana ibe inyishu mu bibazo byawe.
Ni maana sana kuwa mbele za Mungu.
Ni iby'agaciro kuba imbere y'Imana.
Musa amekutana na Mungu kipindi amepiga hatua, lakini angekuwa nyumbani, je, angekutana na Mungu?
Mose yahuye n'Imana igihe yatera intambwe, ariko iyo aba imuhira yari guhura n'Imana.
Pori iliyokuwa na waka Gisaka haikuwa nyumbani kwa Musa.
Igisaka cariko caka ntabwo cari muhira kwa Musa.
Musa alikuwa ametoka nyumbani akaenda nafasi, kama vile umetoka nyumbani ukaja kanisani,
Musa yari yavuye muhira agenda ahantu, nkuko nawe wavuye muhira ukaza mu rusengero,
ni hapo Mungu anakutanana na watu.
niho Imana ivuganira n'abantu.
Tunasema asante kwa wema wako mnapo siku ya leo. Umetuwezesha tena kukusanyika Mungu, tunasema asante. Ngalawa kwa wengine mazingira yalikuwa mazito, lakini tunashukuru sababu tumeweza kuonana. Tunasema sifa na shukrani zikurudilie. Tunakushukuru tena kwa neema yako kubwa na rehema na upendo wako wa ajabu ambayo umeruhusu tena uzungumuze na taifa lako. Ni mengi Bwana umezungumuza nasi kupitia nyimbo, kupitia mhubiri wa leo. Tunaomba Bwana yote yazingatiwe ndani ya mioyo yetu, maana maandiko yanasema ya kwamba tusiwe watu tu wenye kusikia, bali tuweke maneno hayo tunayoyasikia kwa matendo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, bariki taifa lako wote ambao waliokusanyika siku ya leo. Waliokuwa na mioyo ya huzuni, Bwana wapokee furaha kuanza sasa. Waliokuwa wakilia warudi wakicheka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Waliokuwa katika vita mbalimbali waende waone ushindi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, maana utawatendea sawa sawa na mapenzi yako. Acha juma ambayo tunaianza iwe juma ya ushindi na iwe juma ya mafanikio kwa kila yoyote Bwana anayeliitia jina lako. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu wenende na kila mmoja aliyekusanyika siku ya leo, kwanza sasa na hata milele, na sote tuseme amen.
Amen, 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 amen,